Mtazamaji, ujambo na karibu kwenye makala ya Family Restoration. Ile ilikuwa ni siku ya Jumatatu tarehe na ilikuwa ni tarehe 9 mwezi Disemba mwaka 2019. Kokote uliko, hali yako vipi leo na siku zote? Nafahamika kama Ruth Ngatia, la sivyo ningekuwa nimekufahamisha. Hii leo ikiwa haya ikiwa ni makala ya Family Restoration, hapa ikiwa ni mahala ambapo tunaangazia masuala ya familia ya leo, tunazizunguka hizi familia pasipo na kuachia swala zima la jamii. Na tunapoangazia masuala ya jamii, kumbuka ni masuala ambayo yananiathiri mimi na yeye moja kwa moja, ni masuala ambayo yanaathiri familia zetu moja kwa moja. Na ili tuweze kuendeleza ama ili tuweze kuanza mdahalo wetu wa siku ya leo, ilo tunakuwa tukimwangazia mtoto wa kiume. Jumatatu iliyopita tuliweza kumwangazia mtoto wa kike kwa kina tena sana. Kwa nini? Sababu tuko within the 16 days of activation against gender based violence, 16 days of activation against gender based violence, ambapo hiyo siku itakuwa ikiisha siku ya kesho ambayo ni tarehe 10. Na ila kabla tujaendelea, ningependa kuweza kutambulisha kikosi ambacho watu wana maneno ambao wataweza kutueleza kwa kina. Tunapozungumzia swala la boy child, boy child ni nani, ana nafasi gani katika jamii, ana nafasi ni matatizo gani anapitia katika jamii. Ili tuweze kuendeleza, wacha nianze naye Bwana Vincent Were ambaye ni mwanzilishi wa kikundi kimoja ambacho kinaangazia masuala mbalimbali katika jamii.
Asante sana, dada Ruth, kwa kunialika tena studio.
Karibu sana.
Majina yangu ni Vincent Were nawakilisha organization inaitwa The Voiceless Voices Network. Nakumbuka kwamba tumekuwa hapa tukideal na masuala ya mwanadada. Leo tuna furaha ya kualikwa kudeal na masuala ya kina ndugu, yani the boy child, katika hii season ya activism against gender based violence. So nashukuru sana.
Okay, asante sana sababu umeweza kukubalia mwito wetu na ukaweza kujifikisha hapa. Na kwa upande wangu wa kulia ninaye rafiki yetu mzuri, ataweza kujitambulisha kwa mtazamaji ili tuweze kung'oa nanga.
Haya, nashukuru sana kwa kunikaribisha.
Karibu sana.
Naitwa Irene Karemi Favor na nimeokoka. Imani yangu iko ndani ya Kristo na ninafanya ministry pia, ninafanya mambo ya sensitization of the gender violence. I'm sorry. Yeah. Shukuru sana.
Na mimi nimefurahia pia kwa sababu umeweza kufika hapa ili tuweze kuangazia haya maswala. Na karibuni sana Bwana Vincent na Irene kwa kuweza kujifikisha hapa. Mpenzi mtazamaji, kumbuka tulipokuwa tukiangazia maswala ya mtoto wa kike katika jamii, tuliweza kusema hapa kinaga ubaga kuwa mtoto wa kiume pia, si kwamba mwanaume ama mtoto wa kiume ni kiumbe dhaifu katika jamii, lakini sababu ukweli ni kwamba hili swala la mtoto wa kike, kumwezesha mtoto wa kike na hata mwanamke katika jamii ni miongoni mwa mambo ambayo ameweza kupewa kipaumbele sana katika jamii, na haya yote ni kupitia kampeni za nguvu sana, ambapo nia yake ni kuweza kumpa mwanamke sauti, ni kuweza kumuimarisha na pia kumpa haki na hadhi katika jamii. Lakini kinyume chake ni kuwa mtoto wa kike, mtoto wa kiume ni kama amesahaulika. Na hiyo si kauli yangu, ni kauli ya watu, ni kauli ya messages ambazo mliweza kutuma Jumatatu iliyopita mkiuliza, na je, mtoto wa kiume yuko wapi? Mtetezi wa mtoto wa kiume ni nani? Na hii leo tuko hapa na kikosi kizima ili tuweze kuangazia issue nzima ya mtoto wa kiume katika jamii. Na ili tuweze kuendeleza mada ya siku ya leo ambapo kwa tena tunaangazia swala la mtoto wa kiume katika jamii. Tukianza naye Bwana Vincent, kulikuwa na kuna mtu, kuna huyu PA, kuna CS wa Public Service Margaret Kobia na hata Nathaniel, siku ambayo alikuwa hapa tukiangazia swala la ajira na vijana katika jamii, aliweza kumzungumzia. Aliweza kusema kuwa mtoto wa kiume hajasahaulika, lakini akaweza kusema ni kutokana na swala kubwa ya kuwa mtoto wa kike na mwanamke wameweza kupewa nafasi kubwa sana katika jamii. Unakubaliana na hiyo kuwa sababu mtoto wa kike na mwanamke wameweza kupewa nafasi kubwa katika jamii, ndio maana inaonekana ni kwamba mtoto wa kiume ameweza kusahaulika?
Kiasi kidogo siwezi kulaumu serikali wala administration Governance ya nchi kwa sababu ya matatizo ya mtoto wa kiume, nimesema siwezi kuwalaumu 100%, lakini kuna kiasi kidogo ambacho Madam CS labda hakugusia. Kumbuka pia ni mtoto wa kike Madam CS.
Ukweli.
Kwa hivyo tayari unaona kwamba mtoto wa kiume kiasi ambacho anaongelewa kinaweza kuwa tofauti na cha kike, lakini kuna opportunities pia ambazo serikali imejitahidi na ku float kwa mtoto wa kike, wa kiume. Kwa mfano, kuna period miaka fulani ambayo hakukuwa na TVET education. Yeah. Kumekuwa na vocational training ilikuwa imekufa kabisa. Ilikuwa polytechnics, village polytechnics, national polytechnics ilikuwa zimekufa, yani hata ukienda equipment zimeharibika. And you know mtoto wa kiume ni wa nguvu, wa kutaka kujifunza hands on. So tumeona kwa period ya miaka michache iliyopita, tunaona kwamba kunafanya renovations, kunafanya equipping ya technical and vocational colleges, institutions ambazo zinapea mtoto wa kiume elimu ya kiufundi, electricals, masonry, computer engineering and so many other courses. So nafikiri kwa msingi huo ndio Madam CS alikuwa anasema ya kwamba mtoto wa kiume hajasahaulika. Na ni kweli wakati huu wana float entries za mtoto. Hata sasa hivi wameshatoa advertisement ya kwamba sasa mtoto wa kiume anaweza enroll as early as early next year, apate kujifunza ufundi, apate kujifunza video production, apate kujifunza electricals, apate kujifunza vitu kama hivi. Nafikiri ndio msaada ambao serikali inaweza mpa mtoto wa kiume wa kwanza kulingana na mimi, akuwe empowered. Yes.
Kwa hiyo unasema kuwa hajaweza kuwa empowered in the right way.
Nafikiri maybe it's a matter of awareness. Kwa sababu opportunities hizi zipo. Nasoma kwa magazeti, jana nimepata a long list of advertisement ya enrollment za next year early. Hata wale ambao hawataweza kwenda university wanaweza kuenroll wakaenda Kabete National Polytechnic, wakaenda this and this polytechnic, wakaenda this and this vocational college, wakajifunza kazi ya mkono. Nakumbuka sasa hivi kazi nzuri sana ni ya kujiajiri. Manake employment, kupata kazi, kuemployiwa, tuna encourage boy child sana afanye kazi ambayo anaweza kujiajiri, asome kiasi ambacho anaweza kujiajiri. So Madam CS, iwapo una watch, napenda kukutetea kidogo.
Si sana.
Tutachambua baadaye, lakini kutetea kidogo kwa mwanzo ya kwamba kuna opportunities za boy child.
Kwa hivyo ukweli ni kuwa boy child hajasahaulika.
Yes. Hajatupwa 100%.
Na kutokana na kauli ya mtazamaji ambaye alikuwa akiuliza mtoto wa kiume nani mtetezi wake, mtoto wa kiume amesahaulika, ni nini hiki ambacho mtu uko nje ama mtazamaji anafaa kuelewa na kufahamu kwa kina tena zaidi kuhusiana na mtoto wa kiume ili aweze kujua kuwa ukweli hajasahaulika jinsi ambavyo CS Margaret Kobia wa Public Service aliweza kuwa akisema?
Unajua comments za Mkenya kuhusu mtoto wa kiume kusahaulika zinasababishwa na information ambayo Mkenya wa kawaida ana interact nayo. Nikiamka asubuhi ninaambiwa girl child. Nikienda mjini ninaona bana au bango linasema this and this and this girl child. Nikienda kule TV nasema girl child. Sasa labda to raise awareness ya haki za mtoto wa kiume na opportunities za mtoto wa kiume. Sasa mtoto wa kiume ata float in the market ya media, ya magazeti, ya kila kitu. So girl child akisikika hivi, wa kiume pia asikike hivi. Lakini kwa miaka mingi kumekuwa na empowerment, wimbo wa empowerment, tarumbeta inapiga tu girl child, girl child, girl child. Sasa kidogo tutachambua mtoto wa kiume baadaye.
Akawa amelemewa, hasikiki. Lakini opportunities zipo. Yeah.
Wacha tuje kwake Favor. Vincent ameweza kusema kuwa mara nyingi girl child tarumbeta yake ndio inapaa inapaa inapaa, na akasema kuwa ni kama mara nyingi ni ameweza kupewa kipaumbele. Lakini let me ask you, Favor, wewe ni mwanamke, wewe ni msichana, ningependa sijui utaweza kumsaidia mtu huko nje kuelewa ama tuwafafanulie tu. Kwangu mimi na I tend to think sababu ya mtoto wa kike kuweza kupewa kipaumbele hivi kwamba you are going to reach to a point and start thinking that the boy child has been forgotten. It's because I think women, they are endangered species. Why am I saying so? Jumatatu iliyopita tuweze kusema kuwa mtoto wa kike ataweza kufanyiwa unajis, ataweza kufanyiwa dhulma, ajitokeze na aongee. Mtoto wa kiume atanyamaza. Kwa nini? Because these people have been brought up to understand, these people have been brought up to know that mwanamume si mtu ambaye akipata tatizo anajitokeza na kuongea. Mwanamume si mtu ambaye anafaa kuwa amesimama, yeye ni msingi, hafai kuonekana kama yeye ni kiumbe dhaifu. Kwa hivyo ni kwamba anaonekana kama amesahaulika because women are endangered species, or is it because of the way they have been brought up to know themselves, like, I'm a man, I have to show my position in this place, I have to show my position in this issue, si lazima niseme.
Yeah. I think there's a place that we started having an error. Kuna mahali tulifika kama Afrika tukaanza kukuwa na shida. Na hatukukuwa ready, I think hatukukuwa prepared kuanza kubalance mambo ya gender equality. And wakati sasa mataifa yalianza kupiga kelele ya msichana akuwe empowered, msichana ainuliwe, I don't know what made people think that a boy child is naturally empowered to become a man. I don't know why, because nobody in life who doesn't need to be pushed to really maximize their potential.
Very true.
And where we erred is where now the leaders and the organizations kept making a consistent noise. Girl child, you can be anything that you want to become. You can be powerful as much as you want to become. You can be a leader that you want to become. And then we forgot that God has created a man to be the head. And we started positioning a girl to become the head. And we started losing the biblical positions of these two genders. I believe that we made a mistake. And one day I had a person ask, now that you're empowering a girl child, which boy child is ready to receive an empowered girl and have her submit to him as a wife? I think there's a place that we herald, the place whereby we thought that the boy child knows he is powerful. Now let's empower this weak girl, maybe to come to the same level. Biblically, there's no day a girl will be the same level with a man. Biblically, we are not equals. We can do things in powerful ways, but we never be equals. And therefore, I think we erred in the place of making a girl think that what a man can do, a woman can do better.
A woman.
It's a lie. It's a lie of the devil.
But we are being a lie and considering the fact that mwanamke ni mtu ambaye ameweza kuimarishwa kwa haki na hadhi, it tends to be somehow true.
It is becoming true to the natural eye. But even in the spiritual, the people who know matters of the spirit is that nowadays, even as we empower a girl, now she's not even able to submit to any man because now she's financially able. Now she wants a boy child to come and pregnant her, get a child, then you can go because I'm financially empowered and I'm mentally empowered and psychologically empowered, I can father and mother my child. It's a lie. Because Every child needs a father. And we've empowered a girl to start thinking that she can play two roles in the society, the role of a man and the role of a woman. It's a joke. And it's a crisis that is building up pole pole tu. Ya kuna crisis ambayo tunajenga tukiendelea kusahau mtoto wa kiume. Because right now what we are seeing, I've been watching the male child, especially the millennial. I've been watching them. The masculinity is almost becoming feminine because we are developing very soft boys who cannot be so masculine the way our previous men from the previous generation are. We are raising men who are very soft because they've been forgotten and they've been neglected, and therefore they are lonely. They are looking for identity in their crisis of identity crisis. Yeah.
We, Vincent ameweza kusema jambo, nimemfuata vizuri na kwa ukaribu, na akaweza kusema kuwa a woman has been empowered and a man has been brought up, ameshakuwa mtu ambaye ni mwepesi sana. Lakini I also tend to think, na hiyo pia sasa hapo nataka uweze kutusaidia, nafasi ya mtoto wa kiume katika jamii ni gani, kwa kauli ipi? Tukiangazia swala la watu ambao wanatoka katika jamii za wafugaji, ukipenda marginalized communities, utapata kuwa mara nyingi wanawake wale ni watu ambao wameelelewa kujua ama kufahamu kuwa mwanamke kazi yake ni kazi za nyumbani, kujifungua, kuangalia boma. Na tukiangazia swala la mtoto wa kiume, when we are talking about those two people and how this boy child has been raised, then what is the position of this boy child? What is the position of a man in the society today?
Well, nashukuru sana Ruth. Unajua dada amesema ya kwamba boy child alikuja kiasi kidogo akamiss. Sasa amekuwa very weak boy child. Na mimi napenda kukubaliana naye. Manake nimefanya analysis nikaona tulivyolelewa kijijini, wale ambao tulibahatika tukawa kijijini, kwamba tulilelewa kwa hali ngumu sana, na kwamba boy child as early as class 4, class 5 ungeweza kwenda kuchunga ng'ombe, ungeweza kwenda kwa mto ukakutana hata na python, ukaanza kujimanage, ukaokoa kondoo. Unaona, tulilelewa style ya King David. Sisi tulilelewa style ya King David. Yeah, alienda kuchunga, kukakuja na Bear, akapigana na bear, akaiua.
Simba.
Kukaja simba akapigana. Ndio wakati wa kupigana na Goliath ulipofika, David was well prepared to fight Goliath. Japo ya kwamba Mungu alimpa uwezo wa kiroho, lakini pia psychologically David alikuwa ashajipsych. Hata alitoa hiyo testimony akamwambia, mimi niliua dubu, mimi nikaua simba, nikamrarua simba. Who is this Philistine? Sitaki kutaja maneno mengine alisema hapo. Who is defying the armies of the God of Israel? In fact, David said, "Who is this uncircumcised Philistine?" Let me mention, because this is the Bible. What was David trying to say? Anasema mimi ni mwanaume. Sasa ile feeling ya King David sasa haiko kwa boys wengi. Na japo wa kwamba boys wanasema wameacha kando, mimi pia nataka kuongea na boys. Let's be King David. Let's start fighting the teddy bear and fighting the lion as early as primary school. You are masculine. Sasa siku hizi tunasema ya kwamba boy child ametengwa. Position yake kwa community, a boy should be protective, should be able to offer protection kwa family. A boy should be a man at a very tender age. A boy should be able to quickly help you change your tire wakati umelose hewa kwa gari and you are on a A very risky stretch. Na wezi wanaweza kutokea saa yoyote. Boy child anafaa kuwa chap chap. Mtu ambaye anaweza toka ajue wheelspan iko wapi, nini nini, nisaidie daddy tuokoe hapa tu save mom kwa gari na sister yangu asiatakiwe. The boy child should be a man.
Yeah.
But now kidogo we have boy child wale ambao wako tu wako tu wanangoja opportunities, wako tu.
Wamezubaa.
Na nitaongelea hayo maneno.
Waongelelee sasa hivi.
Na hayo maneno ndiyo yamefanya tukafika, unakumbuka hapa like the past year tumekuwa na generation ya boy child ambao wako tu mtaani wana bet. Asubuhi mnarauka kwenda kazi, wana bet.
Na kucheza PS.
Wanacheza na wako kwa manyumba wanacheza PS. Wanacheza. Sasa girl child unapata girl child ameenda college.
Games.
Kanamaliza college haraka ameenda attachment. Boy child hako anacheza PS. PS. Anacheza game.
Na bet na fee.
Na ana bet na pesa, na hiyo pesa ina mam si uniokolee rwabe tu.
Ni ya wazazi. So
Niokolee tu so. Mam niokolee tu 1K. Anaingia betting. Hilo jambo la betting lisinge controliwa. We were losing out on an entire generation of the boy child.
For sure.
that's true. That's true.
Because then
For sure.
we had a youth meeting in church and ladies asked us, whom are you preparing to marry us? And I was, Pastor Audrey. I told the pastor, now you have to answer your girls. Who are you preparing to marry? Because the boy child, at as early as 6 a.m., the boy child is betting. So, will I get married to a betting husband?
Imagine.
Na siku yenye haja,
Mtu ambaye amezubaa.
Tutegemee game for upkeep.
siku yenye haja, na siku yenye hajaangukia tutalala njaa. Unaona? So boy child pia tunakutetea, lakini pia boy child amka bwana.
Yeah.
Alafu
So role ya boy child, sisahau swali lako. A boy child should be a protector in the family. A boy child should be emulating the dad. Najua kwamba dad alifika kiwango hiki, nafaa nifike kiwango hiki.
Ni iwapo dad wake si mtu ambaye it's someone who, what if the dad si mtu ambaye unaweza emulate, mtu ambaye unaweza angalia useme one day I want to kufika mahali ambapo daddy amefika.
Yeah.
Nilikuwa napenda kuficha hiyo point nilete baadaye, lakini umeshaiuliza. Hiyo point, who is the role model of the boy child?
And who has failed?
And who has failed in role modeling the boy child?
Yes.
Ni swala ambalo nilikuwa nimejipanga nilichambue kabisa kwa sababu liko na different areas.
Yeah.
Jambo la kwanza, ukiona boy child ana admire a corrupt politician for example, ni kwamba yule politician ameonyesha boy child ya kwamba pesa unaweza pata kwa hii njia na utapata rahisi, you don't need to sweat.
Mm-hmm.
Na Biblia imeandikwa ya kwamba tutakula kutoka kwa jasho letu. Boy child, Mungu alikuambia utasweat. Boy child, nisikie, you must sweat. Uletee, ukuwe na family, ujifunze kuletea mama watoto na watoto, they are relying on you. But the boy child who has been fed mentally to admire a corrupt politician, to admire a corrupt government officer, to admire hivi ndio nitacheza deal, hivi ndio nitafanya hiyo tender, I will corrupt the papers and then get 50 million. And then you say success. That is not success. Boy child lazima ukuwe mtu wa kujikimu na usimame. Sasa role modeling. The boy child has not been modeled.
Who has failed?
We have failed.
Men or parents?
I will not blame the moms in families for the modeling of the boy child. Moms have a role to play yenye wamefail. Nitawapeleka kwa Bible leo kwa sababu boy child kwa maisha ya Israelites siku za kale, kama wanaishi ndani ya tents, tented camps, na the men used to go out to war against the Amalekites, against the Philistines, against the Jebusites.
Tupeleke kote kote.
The men used to go out to war. The girl child was back at home with mom. The young men admired how the older men were fighting the Philistines. And they said, We have to defend the God of the armies of Israel. We have to fight the Philistines the way our dads are fighting the Philistines.
Yeah.
Now, mom, if you allow the boy child to stay in the camp, in the tent, when dad is out, kidogo ataanza kuemulate mambo ya jikoni, mambo ya nyumbani, acheze video games kidogo, afanye nini. Lakini dad naye, dad, have you modeled the boy child? Wazazi wa Nairobi wako very busy, dada yangu Ruth.
That's true.
Very, very busy. Wanaamka asubuhi na wanarudi usiku. Na si walaumu, Nairobi ni kuhustle, my dear. Lakini tafuta wakati ujue huyu kijana amefika miaka 10, amefika miaka 12, usimwache mpaka internet imfunze. Manake sasa hivi wako exposed kwa internet 24 hours. Usimwache akakuwa modeled na society. Society ya sasa hivi iwezi model mtoto vile tulimodeliwa.
That's right.
Sisi tungefanya makosa hata njiani, ukitoka shule mzazi wako ananichapa. Anauliza mtoto wa nani, ananichapa. Na nikifika nyumbani nisema amenichapa, tena anachapwa. Kumbe ulikuwa na makosa njiani akakuchapa. But in a town setting, ukiguza mtoto wa mtu ni problem. Ukirectify mtoto wa mtu ni problem.
Very true.
Baba anafaa kuwa role model, ndio son angalie baba aseme, hey, dad anafanya this and this and this, I think I can do better. But if dad is, sorry to say, yuko tu au ako absent, sasa boy child anajifunza wapi? Boy child anaenda kujifunza video games. So role modeling ndio imefanya boy child ako vile ako, lakini opportunities ziko. Nitakueleza juu opportunities wakati unauliza swali lingine.
Nitakuambia about the opportunities.
Yes.
Irene,
Yes.
ameweza kusema kuwa hilo limenitoka kichwani, acha nikuulize lingine. Ameweza kusema mambo ya environment.
Yeah.
Environment, akasema environment ya kale na environment ya sasa, they are two different things.
That's right.
When you talk about the modeling of this boy child, environment inachangia vipi kwa hizi tabia ambazo tumesema ataamka asubuhi acheze PS kidogo, abet kidogo. Na wavulana wa siku hizi wanapenda kulala, by the way.
Sana.
Kulala, kulala, kulala. I don't know. I don't know.
Wanaamka saa 6.
Imagine.
Boy child anaamka saa 6 mchana.
Na mtoto wa kike amejituma kitambo sana.
Kitambo, kitambo.
Ha? Mtu analala. So ningependa uweze kusaidia environment inachangia vipi when you talk about the modeling of this child, especially the boy child, because today we are handling the issue of the boy child.
Yeah. Yeah. I think I would want to talk about the millennial, the millennial boy child, because now they're the ones who are really suffering with identity crisis because the parents are so busy, and the millennial boy child majority don't have a father figure because the mothers are single mothers.
Thank you.
The mothers have been empowered, they are economically strong, and he is there, and the mother has not been able to bring out the masculinity in this boy. Is tuko na wale wazazi wa millennials wenye wanaita mtoto mvulana kadadi na kababa. So kana grow up kakikuwa tu kasofti, ni kadadi ni kababa, kakisikia kukula kanatoa kitu kwa fridge kanakula, kana catch up na latest movies kwa sababu ni kadadi na kababa. I think we've not been able to raise a boy child who is a provider, as he said, a protector, and we've not been able to tell the boy that your place cannot be taken by anybody else.
Yeah, a protector.
So we're growing him up with vacuums that have been filled with femininity. Na ndio unaona watoto kwa barabara saizi dress code imechange, wako na exposure, wako they're just feminine, wanapiga maselfie. You know, I was looking at the children, the male child. Last Sunday I was having a meeting with the children, the millennial boys and girls. Unauliza mtoto mvulana, who is your mentor, who is your role model? Ako na baba, hawezi sema babake ni mentor wake ama role model wake.
Anasema Chris Brown. Are we here right now?
And then there's another thing with these young boys.
Anakwambia mentor wake, oh my God, it's Sonko.
Sisemi ati it's because I'm not saying it's wrong, yes, vile amesema like Chris Brown, sijasema ni vibaya.
They're not bad.
Lakini most of them I think pia wamepoteza focus.
Nani amewapotezea focus? Ndio by the time he goes to admire a man on screen who is living his dreams and call him a mentor. A mentor is a person who is fathering you on the spot, a person, a tangible person, not a screen person. By the time mtoto anaku terminate wewe kama baba, aseme mentor wangu ni Chris Brown, kwa sababu ana admire nguo zake, viatu zake, ngoma zake zenye hatujui kama zinaenda ama zinarudi. By the time this child is admiring a person who is living their dreams, maybe sometimes in a dirty way, they are living and they don't have values, they don't have morals, they don't have character. By the time this boy child is admiring a person who doesn't have character and morals, where are the previous generation fathers who can stand? Saa zingine tuna blame church, tuna blame government, but where are men even in the family? I'm a child of a single mother. I've never seen any man in my family come to have a talk with my brothers. So I've personally had to look for mentors for my brothers because we don't have a father. I've had to go and look for male
Figures.
figures who can show them the value of life and male figures who can teach them the morality of life and character. Men who fear God and men who are mature enough to speak sense to them. But apart from that, my brothers in the house will say, mi napenda Khaligraph. What will... He's living his dreams, and you will never be able to live your dreams admiring another person who is living his dream. You need a mentor who will come and tell you, I think you're good in this. What should I do to push you to where you're going? Our children today, especially the boys, do not have pushers. They do not have destiny helpers. They do not have a person who can be a voice to them. We are having women meetings all over. I attend female meetings all over. Girl child is surrounded by people who are cheering them on. Go on, Favor. Go on, Favor. But what will happen to my Frank? What will happen to my Kelvin in the house who doesn't have male meetings and seminars to empower him and to push him to become what he wants to be? And therefore they are living in fantasy.
Thank you.
They are living in fantasy. Unapata kama leo niliona hapo nje kwangu watoto wametoka na simu, so they're trying kushoot a boy child akijaribu kurap kama Khaligraph. Are you serious right now? And tumekaa tukiambia mtoto soma, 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 lakini hatumwambii beyond studies, beyond kumpeleka group of schools, beyond kumpeleka private schools na kumpamper na kumprovidea everything that he needs. We've not been able to tell him that there's life that I will one day let you go. What will you become when you are alone without parents? What will you become after 18 years when you take your identity card? What will you become? Are you maturing? Are we raising children to mature, or we are raising them to just grow? Because there's a difference between growing up and maturing.
Very, very true.
Are we raising the male child to mature, or we growing them to just grow and become big? What are they becoming big for? What are they becoming big to become? So kuna vacuums mingi sana zenye saizi sijui kama ni family setup inapaswa kufill ama ni church ama ni government. I think there needs to be help on the way coming.
So what do you think is Yeye ameweza kusema the role of this boy child. Wewe unatangamana sana na these young people.
Yeah.
Umesema the young girls, the young boys, I mean.
Yeah.
So what do you think is their position of this boy child in making sure kuwa hata kama tunasema kuwa amesahaulika, how is he supposed to push himself to make sure yeye ameweza kusimama na asikae kama mtu ambaye hajielewi, asikae kama mtu ambaye hana msimamo na mwelekeo katika maisha?
I think from the word go, tunaambiwa kwa developmental stages za life, pale between 0 and 7 years, we need to develop our children.
Yeah.
But we are busy calling them kadadi na kamami, but we're not developing their mental structure and the emotional structure. And that is, hapo ndio shetani ameanza kuiba millennials sana. Kwa sababu tulikuwa busy tukipampa tu dolls twetu kwa nyumba, tulikuwa busy tukipampa mtoto tukimwita daddy, mami. Now, in that developmental stage, we were never busy and careful and keen to start putting value in the children in that level. You cannot start telling an 18-year-old child, you're a boy and this is what you're supposed to become at 18. We need to start growing the male child to become the man that we want in the future from the time they are babies. We need to start raising them from the time they are young. Saizi siwezi expect nikipata mtoto ningoje saa ile ameanza kumea ndevu ndio ninaanza ku add value kwa maisha yake nikimwambia now you're a man. I need to start it from the word go.
Thank you.
Even if I'm a single mother, I need to put sense in him that you are a man and men are providers, men are priests, men are head, not the neck. But right now we're raising girls to wakiwa na shingo yenye imefura inatoshana na kichwa, na mtoto wa kiume tunamweka hapo ako tender.
Na kichwa.
We need to start growing our baby boys to become what God ordained them to become. Let's not assume that the school is raising them and the church is raising them or where they're going to be empowered. Nani ana empower mtoto wako? You give birth, empower that child to become the best man they can be in the future. I believe in mentoring your child from the word go. Don't raise a child, then throw him to the community and the society and start doing blame games. It's not important to do so. Yeah.
Wazazi, samaki mkunje angali mbichi.
Angali mbichi.
Bwana Vincent, Irene amezungumza mambo ya vacuums. Vacuums na akauliza who is supposed to be filling this vacuum, sababu I think this whole issue inaanza kwa familia.
Inaanzia kwa familia.
Who is supposed to fill that vacuum?
Ukweli narudisha tena kwa Agano la Kale ndani ya Biblia. Kwanza, in the order of creation, Mungu alifanya mambo kisha akafika pahali akasema, "Now let us make man in our own image and likeness." Sasa sijui hiyo komiti ya Mungu ilikuwa na Holy Spirit alikuwepo, manake tangu mwanzo. Yesu Kristo anadhihirika kule tangu mwanzo. Lakini in our own image and likeness. Alikuwa amesha create vitu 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 vitu. Alikuwa amesha. Sasa alipomuumba Adam, alimpa mamlaka ya kugovern the Garden of Eden. Akampa Adam, akaanza akanemwa nyama, akafanya nini, alimpa shughuli za kufanya. Ndio tunasema boy child, Adam hakuwa na bet, alikuwa very busy in the purposes of Mungu aliniambia nichunge bustani ya Eden.
Anajituma
He was very busy in the business of what God had assigned him.
Fulfilling purpose. Yeah.
So boy child pia tunakutetea, but you must avail yourself.
That's right.
You must avail yourself. Lakini ukijificha jikoni na mam, uchukue pesa yake uende nayo betting, opportunities zinakupata wapi? Honestly, hata advertisement ikifanywa ya kazi inakupata wapi?
kwa betting
Inakupata kwa betting?
na PS.
Haitakupata. So Boy child, jitoe nje. Mimi kwa saa hii ambapo tumefika, kila boy child ambayo mimi hukutana naye nawaambia boy child, jitoe nje. Nataka ku appreciate boy child sasa hivi kwa sababu nimeona boy child anaingia chama, ana save save kidogo kwa kazi yake ya mkono, ananunua bodaboda, pikipiki, anaanza, anaenda train, anaanza kubeba watu, anapata mapato ya kila siku. He has created an employment. Nimeona boy child hata hawker ambaye ana hawk kwa street hapa town amejicreate employment. Lakini unajua wakati hawker anafukuza na kanjo hapa town, kuna boy child ambaye ako nyumbani, ako kwa simu, ako kwa Facebook. So tofauti ya yule wa nyumbani na huyu ni kwamba huyu amejitoa, amejipresent to the opportunities. Boy child, when you come out here, there are so many opportunities hanging around. They are just waiting for you to grab. Remember David, I mentioned him. He didn't stay back. Akasema, oh, sitapigana hivyo vitu. He presented himself. Akasema mimi nishang'ang'ana na simba. Wakati nakuja kula kondoo nikashapigana na bear. He presented himself to the opportunity to fight the Philistine.
That's right.
So my sister Ruth and my sister here,
That's right.
Irene.
Irene, the boy child must present himself. Otherwise, opportunities zitapita na tutaendelea kusema ya kwamba girl child, oh, amechukua opportunity, girl child.
Yeah.
Ukweli kwa familia girl child ana hata shule analele, ana shopping, lakini upande wa shopping, upande wa shopping girl child anafanyia shopping wakiwa very keen. Wazazi mnisikie. Lakini boy child anashopiwa tu. Hizo zingine anasema daddy uniongezee hata so tano kwa ina. Enda shule mimi nitakuja.
Nitakutumia.
Nitakutumia. Na hiyo shule anaenda anakaa 3 months, daddy hajakuja. Anatuma wakati wa fare sasa ya kurudi nyumbani.
Kufungua.
Lakini girl child ipate opportunity anapigia mwalimu. Is my girl okay? Unaona girl child sijui kutakuwaje, lakini girl child. Eh? So for the boy child to overcome, manake mzazi pia wanachunga girl child.
Yeah. Yeah.
Boy child, jitoe. Present yourself to the opportunities. Let's prove the girl child wrong. That we can work hard, we can protect families, we can present ourselves to the opportunities, and we will not wait to be employed. We can do something out there.
Yeah.
Go and enroll in a government, a vocational college, a technical institution. Get a HELB loan.
That's right. Yeah.
Soma, don't wait for your dad. Ukiona na slick slick, enda fanya kitu. Utoke huko nje umefanya video production. Tukikaa studio hivi, you are in charge of the camera.
Yeah.
Boy child, present, jitoe. That is the message that I have today, Mzito.
Jikakamue.
Boy child, jikakamue.
Kaka na waishi kwa malengo na kujituma.
Yes.
Yeah.
Yaani
Otherwise dada yangu Ruth, maybe nita comment baadaye, lakini otherwise tutakosa mwanaume wa kupeana kwa huyu msichana ambaye ako empowered. Maanake huyu msichana naye hataki mchezo.
That's right.
Tunajituma vilivyo.
Hata amuka aende kazi huko, yeye ni marketing manager wa kampuni fulani na mimi niko nyumbani na bet.
Haki hapana.
Akikuja namwambia ati leo sikupata kakitu. Kakitu kupata wapi?
Let me tell you, sir,
Sikuangukia. So the ladies want men who are empowered.
Yeah.
what the girl is doing right now.
Men with
You approach a girl that you want to date her. She interviews you.
Of course, yes. Because we are lazy.
Anakuscrutinize. Anakuuliza, apart from you being in school, what else are you doing? Betting. Apart from betting, what else are you doing? Ninasaidia mom kuchunga kuku. Okay, apart from kuku, what else am I doing? Then you ask a girl. So wewe kwa sababu unaniuliza hizo vitu zote ni nini nafanya, wewe unafanya nini? Msichana anakwambia ameenda tailoring, ameenda kufanya beauty, amefanya lawyer, side hustle yake anapikanga food na I mean, what is happening?
What is wrong with the boy child tukimaliza?
What is wrong?
The boy child has lacked a role model wa kumwonyesha ya kwamba unaweza kutoka nje na unaweza fanya hivi na hivi na hivi na hivi na ukafaulu.
What's wrong?
Yeah, because God ordained a man to be a hunter, to go there and work.
Ndio. Exactly, that is the word.
Go and hunt.
Yes.
Go and look for it.
A man should be a hunter.
That's a man.
Is it Esau and Jacob in the Bible?
That's a man. Yeah.
You know, they went out to hunt.
Get out and go and look for it.
Yes.
Yeah.
They went out to hunt, Ruth. Yes, they didn't stay back. They went out to hunt.
Boy child jitume.
So, boy child, jitume bana.
Yeah.
Go and hunt for those opportunities. Go and knock doors.
That's right.
You know, there's a scripture used so much. And I apply this scripture in any area of my life.
Yeah.
Hata nikienda boardroom ya kampuni fulani and I'm given an opportunity to present myself and I'm looking for that opportunity. My parting shot, I say, Jesus said, seek and you shall find. Knock and the door shall be opened unto you. Ask and you will be given. So I've presented myself. I'm seeking that you accept my proposal.
Yeah.
Unapata wakubwa wamecheka na wanasema, okay, Vincent, we shall look at it and then we'll get back to you. Boy child, go out there, knock doors, seek, ask.
That's yeah.
Don't stay back and say, hata tujapewa.
Unajua the problem with the boy child, vile tu umesema, Irene amesema utamuuliza akwambie tu nafanya hivi. Wewe unafanya mambo kadha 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 wa kadha, unajituma ili uweze kuhakikisha kuwa maisha yako yamefanikiwa. Yule kijana, yule mtoto wa kiume ukimkataa, inakuwa kuwa una maringo, inakuwa kuwa wasichana wa siku hizi ni watu ambao hawaambiliki, watu ambao hawawezi nyenyekea.
Yeah. Wanaringa, wanatuonyesha madharau.
Najua nyinyi pia
That's right.
Lazima uishi kwa malengo na kujituma.
mmesoma sana.
That's right.
Sasa najua boy child ana feel inferior.
Si hata yeye asome, lazima ajitume.
Yeah.
Ajitume kabisa.
Ili tuache kusema kuwa mtoto wa kiume amesahaulika katika jamii.
Yeah.
And then there's this thing of talk to these young men about being a man with a vision. Sababu director wetu kuna siku aliweza kusema there's a difference between a man with a vision and a man who's just there.
With television. Yeah.
Umekaa tu ni kama umedumaa.
Yeah.
Naona mnaingilia boy child sana. Mkumbuke niko hapa.
Hatujamuingilia, lakini talk to him about being this visionary man.
Let me answer you. Let me, yeah.
Kwa kifupi lakini sababu muda umetupa kisogo.
Unaona, ukienda kwa hata kwa masomo ya kidini, si masomo ya kidini as such, but in Christian setups, unapata Catholic Men's Association, unapata sijui what Men's Association, for example Maxwell Miracle Center Men Association, this and this Men Association. Hata makanisa wanajaribu saa hii kuanza tumegundua ya kwamba wanaume wanajificha kanisani. Sasa Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hafanyi kazi, Bwana Yesu asifiwe. Alafu anaenda ana time dada ambaye anaona hii dada amesha graduate, anaenda hivi, alafu anamtokea anasema Mungu ameniongoza ya kwamba
Ako na kajob hivi. Hey,
Ni wewe.
utakuwa mke wangu.
usifanye hivyo haki.
Sasa wadada pia saa hii wamechanuka.
Utaachwa mchana peupe.
Ukienda kwake umwambie Mungu ameniongoza kwanza, ndiye Mungu nashukuru, lakini unafanya nini?
Yeah. Yeah.
So now churches have realized you need to bring these men together and talk to them matters empowerment.
That's right.
Let them start thinking projects, projects, projects into what they can do with their hands or business-wise, and be fathers who can provide for the girl child. Yeah, in the family.
We, Irene, toa kauli yako ya mwisho tunapofunganya virago tuondoke.
Me, I will say to my brothers, let me call you my brothers today. Don't be choosy. Don't be choosy. Get your dreams right. Capture your dreams and your passion and chase it. Even if it is selling mahindi choma, chase that dream. You don't have to be in a suit for you to be a man. And you don't have to be on a sharpshooter shoe that is white in color for you to be a man. You need to chase your dreams so hard. Capture your passion. Don't fantasize about your life. Don't be on a fantasy mode. Don't be just a dreamer. After dreaming, chase your dream. Get out of that bed. Get out of that phone. Get out of that PS. Chase that dream.
And another thing, don't chase it from the higher side. Begin small. God is a God of process. And everybody, it's only the grave that starts from top to bottom. But every one of us, we're supposed to begin small. The Bible says, despise not The humble beginnings.
the humble beginnings.
Start small. Look for help. Get help from organizations. Get help from the older men. Don't despise fathers. Get help. Get mentorship. Get guidance and counseling. Go and ask questions. If you do not have a father, go and ask men outside their questions, and you will be guided. Live your life and dream big and chase your dreams. You are an important person in the society. We need you.
Thank you very much. Na asante sana Bwana Vincent Were kwa kuweza kufanikisha makala ya siku ya leo, na vile vile Irene kwa kuweza, oh God, I don't know how to say it. Mmeweza kufanya kazi nzuri. Kidogo kabla tujaondoka, mpenzi mtazamaji, kuna mtu hapa anasema, "Hey NURUTV, it's true that we can't blame the parents for nurturing the kind of Weetabix generation." Unajua vijana wa siku hizi. Anasema
That is too deep.
Cereals. Okay. But we must accept the fact that we are digital in a sense that we think outside the box.
But what are you doing after thinking outside the box?
Jitume.
Where are the results?
Of thinking outside the box. Tuonyeshe.
Yes, which box is that, Abi?
Na kuna mwingine hapa anasema maybe nowadays men look for their jobs much more than having time with boy child.
That's right.
Aha. Anasema anaitwa Johnson kutoka Busia County. Asante sana Johnson kwa kuweza kutuma maoni yako kuhusiana na swala zima la mtoto wa kiume katika jamii. Kuna mwingine hapa anasema huyu ni mtoto wa kiume anaweza hoya ama how can I get a father figure?
Yeah, ni swali la muhimu sana hilo.
Mjibu kwa kifupi lakini.
Ni swali la muhimu manake I really understand you kwa sababu wa kiume wengi vijana wamelelewa bila a father figure in their lives. Na inajua ina ku affect na ina affect vijana wengine wa kiume wengi. So sijui tumtafutie father figure wapi.
We are having them all over in churches.
Wako watu, churches.
Don't look for them in the wrong places.
Yeah, manake atapata
Get your relationship with God and find a godly father right in the house of God. And as you chase for a father figure, as you go hunting for them, realize that the best father figure that you can have is Father God in heaven, because he will direct you to the correct man who can be able to father you well. Yeah.
Na kuna mtu hapa ameweza kulaumu, ameweza kusema if boys and girls are learning the same thing from ECDE up to college, amesema kati ya 0 to 26 years, how then do these girls expect that boys to carry themselves in life? Ni kama analaumu mfumo wa elimu.
Now you can't blame the education on you losing your sense of masculinity.
You can't do that.
A girl's brains and yours are not equal. And even if a girl is sharp, you remain a man. You remain a man. There's no day you will lose your place as a man because a girl has been empowered. Never.
Nafikiri arudi kwa ile quote ambayo tulisema in the Old Testament, men did not sleep in the tents. They went out, they hunted, they emulated what their fathers were doing.
That's a good one.
Then they went out for war. Yes, strong soldiers battled the Philistines. Weak soldiers could not battle. So, boy child, tunaweza someshwa at the same level na girl child, but sasa jitume extra. Jitume Usiaibike kubeba hiyo mbao juu ya kichwa.
That's right.
Usiaibike, sorry, endelea kisha tutamalizia.
Thank you. Acha nisome kauli ya mtazamaji ya mwisho. Anasema hello, anasema ni Alex. Anasema anaitwa Alex Were. From Lavington. Anasema again Mr. Were is using the character of David. I want to remind him that David had a mentor.
Anasema that is God. Anasema my point being the way you treat your child, that's the mindset that the boy will grow with. So all I'm saying is a father is responsible for the growth of the boy child. As they say, a man without a father is like a bird with no feathers.
That is very right. But I mean, sijui namna ya kueleza, lakini babangu alikufa nikiwa miaka 3. Lakini community ambayo nililelewa ndani ilinionyesha kwamba boy child lazima ujitume.
Ishi kwa malengo na kujituma.
So nilijifunza biashara at a very tender age. Nikajifunza kwenda kutafuta hata kuletea mzazi ambaye nilibaki naye mama at a very tender age. Nikiwa primary school, I knew how to transact.
Yeah.
Boy child, jitume. Usingoje daddy, daddy, daddy kunimenta, daddy, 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 uncle, uncle niokolea, daddy, daddy, maze buda, buda, buda. Boy child, jitume. Ukijua kutengeneza glass, tengeneza kabisa, uza. Kuja kwa daddy mripotie, mwambie leo niliuza extra glasses 5. Aseme, ah, na biashara ufanye hivi. Do something. Jitume. Usingoje ku
Yeah.
Boy child sina maneno, lakini boy child ajitume.
Kufanyiwa kila kitu.
Asikuwe intimidated.
Don't be, don't be.
Yeah.
Aha.
Lakini sijui point kama inatoka vizuri sana.
Na
Boy child ajitume.
Yeah.
Opportunities are floating in the air.
Morithi ajitume.
Honestly.
Yes.
Opportunities are floating in the air. You just need to realize which tumepata testimonies nyingi, unaona kwa TVs kila wakati.
Yes.
Kuna Daily Nation inakuwa na Tuesdays nafikiri Smart Company. Unapata vijana wadogo wameanzisha kampuni wanafanya jenga software, wanafanya nini, wanajituma.
Yeah.
Ukiangalia maisha ya hao wengi walilelewa informal settlements, maisha ya taabu, hawakuwa hata na father figure, lakini walijituma,
Wamesukuma, wamepush.
wakajipush.
Yeah.
Unaona?
Okay.
Lakini boy child akijipush, serikali itaona amejipush, itamuempower.
Itamuita.
Yeah.
Aha. Na asante sana mpenzi mtazamaji kwa kuweza kufanikisha makala ya siku ya leo. Ile ilikuwa ni siku ya Jumatatu, tarehe ikiwa ni tarehe 9 mwezi Disemba mwaka 2019. Leo na siku zote nafahamika kama Ruth Ngatia. Na hilo tumekuwa tukiangazia swala la mtoto wa kiume katika jamii. Mtoto wa kiume, juma lililopita tuliweza kuzungumzia swala la mtoto wa kike. Ukweli ni kwamba wacha tuishi kwa malengo na kujituma, na sitachoka kusema hili, wacha tuishi kwa malengo na kujituma, because each and every other day you have a choice to either sleep and sleep on your dreams or wake up and chase them. Alamsiki.